Niwapitishe kidogo kwenye miradi ya TACTIC. Miradi ya TACTIC ni fedha ambazo haziendi kila sehemu. Ni fedha wanazopata manispaa, majiji na miji michache, tena kwa sababu maalum. Na hiyo sababu maalum, sisi kama wana Kibaha, kama manispaa ya Kibaha tumekizi vigezo. Naomba tupige makofi mengi sana. Ndugu zangu wana Kibaha, fedha hizi zinapelekwa kwenye majiji matano tu, zinapelekwa kwenye miji 22 tu, kwenye majiji 18 tu. Ni fedha ambazo bilioni 410 dola za Kimarekani. Lakini sababu za fedha hizo kupewa ni lazima kuwe na mahusiano mazuri kati ya watendaji na wananchi, kati ya viongozi na wanaowaongoza. Lazima kuwe na usimamizi mzuri wa miradi ya maendeleo. Lazima kuwe na mashirikiano mazuri kati ya watumiaji. Lazima kuwe na usimamizi mzuri, ambapo sababu zote hizo manispaa ya Kibaha mmekizi vigezo na masharti na mmepewa fedha hizo. Mkurugenzi, naomba usimame. Huyu ndio amewaheshimisha Kibaha. Huyu ndio amewaheshimisha mkoa wa Pwani. Huyu ndio amewaheshimisha wilaya hii. Kati ya dola za Kimarekani dola 410, shilingi bilioni 19 milioni 32 mmepewa nyinyi Kibaha kwa ajili ya kutengeneza soko la kisasa, barabara pamoja na miradi ya maendeleo na jengo la usimamizi. Sio jambo dogo. Soko hili kwanza linakwenda kuchochea maendeleo, lakini soko hili linakwenda kuongeza ajira, na hakuna aliyekuwepo kwenye soko hili atakayeachwa. Lakini kikubwa, kwa nini tunampongeza mama huyu? Kwa sababu soko hili linakwenda kutengenezwa chumba maalum, chumba maalum kwa wakina mama ambao watakuwa wananyonyesha, watakuwa na chumba chao tena chenye AC. Lakini hii barabara ya Tuge mpaka kule Anglican inakwenda kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Barabara ya kutoka picha ya ndege mpaka Mlanzi na kule mpaka DNDC kilomita 3.7 inakwenda kutengenezwa kwa lami. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesimama hapa kwa sababu una bahati kubwa. Una bahati kubwa, na Mheshimiwa Rais akasema nataka nishuhudie, niangalie namna wenye soko lao, je, wamefurahia? Je, wanashangilia? Je, wamefurahi? Na kama mmefurahi, Daktari Samia Suluhu Hassan